5. Kaunti ya tatu kwa kura Jamhuri ya Kenya ni kaunti ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Kaunti ya Nakuru iko nyuma ya nani? Nakuru iko nyuma ya nani? Kaunti ya nne ni kaunti ya Kakamega na iko nyuma ya Riggy G. Kaunti ya tano ni kaunti ya Meru iko nyuma ya Riggy G. Kaunti tano zile zinaongoza kura ya Kenya yote iko nyuma ya Riggy G mwenyewe. Na kwa hivyo watu ya Nakuru mkiniunga mkono, nitakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya asubuhi na mapema. Nakuru oye! Mtaniunga mkono? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Harambee! Naomba watu wangu wa Gilgil, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke, tukapata tabu. Sasa tumetengeneza gari letu la kisiasa la kutafuta serikali na kuchunga interest zetu kama jamii, na hiyo gari letu na hakuna ingine, ni gari ya DC. Kwa hivyo mimi naomba gavana wa Nakuru mtusaidie wa chama cha DCP. Mumekubali? Gavana wa Nakuru ni wa chama gani? Gavana atachaguliwa na chama gani? Senator, mama county, mbunge, MCA. Nataka kuambia nyinyi, iko mtu mwingine akasongo anajifanya mjanja, anaitwa Lee Kinyanjui, alikuwa gavana hapa. Yeye ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanakaa na Kasongo, wanatuhangaisha na Kasongo. Ati yeye anafikiria ni mjanja. Saa ile Kasongo anatuhangaisha watu ya Nakuru, yeye wako na Kasongo pamoja. Ati hapo mwisho, ati mwisho ya mwaka, ati atoke kwa Kasongo, ati akuje Nakuru, ati mumchague akuwe gavana wa Nakuru. Itawezekana? Wewe Lee Kinyanjui unafikiria wewe ni mjanja sana. Ati saa hii uko na Kasongo mnakula na yeye, mnahangaisha watu ya Nakuru pamoja. Wewe tukihangaishwa na Kasongo mko pamoja. Ati dakika ya mwisho ati ujifanye umetoka kwa Kasongo, ati urudi hapa kwa watu ya Nakuru, ati wakuchague gavana. Wewe unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga? Hakuna tofauti ya Kasongo na Susan Kihika na Lee Kinyanjui, wote ni kitu kimoja. Muchera na Mukodo, Muchera na Mukodo, Muchera na Moishi, Muchera na Githinji, Muchera na Githinji. Wale.